Allahumma inna na'udhu bika min fitnati alqawli wal amal wa shirrati lusuni wa ma'arakati lakan. Allah, nakuomba utukinge na fitna za kauli na za vitendo na shari za ndimi pia. Allahumma inna nas'aluka an takfiyana aliftitani biitra'i almadihi wa irdai almusamih. Allah, nakuomba ututosheleze, utuweke mbali na fitna inayoletwa na kusifika kwa kuchupa mipaka na anaisifiwa, na tukinge pia na fitna ambayo inaletwa na kupendwa na watu. Wa antaqiyana izra'i alqadih wa antaqiyana izra alqadih wa hatki alfadih. Allah, pia nakuomba utulinde na fitna inayoletwa na kutiwa dosari na watu wenye kupenda kutukanana. Allah, tunakuomba pia utukinge na fitna inayoletwa na kuvuliwa sitara na watu wasiohifadhi siri. Astaghfiruka Allahumma min naqli alkhatawat ila alkhati'at wa sawqi alshahawat ila shubuhat. Allah, tunakuomba msamaha, tukinge na hatua zetu kutunukuu kwenye makosa, tulinde na matamanio yetu kutupeleka kwenye sintofahamu. Allahumma hab lana tawfiqan ila rushd wa quluban tataqallabu ma alhaq wa alsinatan tatahalla bisidq. Bado tunakuomba Allah, maana fitna zimekithiri, tupe tawfiq, tuongoke katika uongofu, turuzuku roho ambazo zinatembea na haki popote haki ilipo, hata hiyo ni chungu, turuzuku roho za kukenaika na kubadilika zinakumbatia haki. Pia Allah, tunakuomba uturuzuku ndimi zenye kuzungumza ukweli daima, wa nutqan yuayadu bilhujja. Allah, tunakuomba pia uturuzuku matamshi ambayo yatatetewa na kusapotewa na hoja yenye kueleweka. Wa azaima taqharu lhawa. Allah, tupe mioyo ya kupambana na matamanio yetu. Wa anfusan ta'nafu lkhana. Allah, tupe nafsi ambazo zitakuwa zinachukia maovu. Allahumma as'idna bilhidaya, tufurahishe tunapoona uongofu Allah, na utusaidie kwako wewe kuweza kubainikiwa na ukweli na haki. E Allah, tukinge na madhambi yanapopendeza, tusiingii katika kuyafanya kisha tukawa wenye kujuta. Watawallana fi man tawallait, tupende kwa wale uliowapenda. Wala tudillana ba'da alhuda ya dhal ala. Allah, usitupoteze baada ya kutuongoza. Ashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Allah, nashahidilia kwa Muhammad mja wako ni mtume wako. Khatamta bihi nabiyin wa alaita darajatahu fi illiyin. Mtume huyu ni mtume bora Allah, ni mtume ambaye umemaliza mitume wote kwa kupitia yeye. Tunufaishe na utujalie tufate uongofu wake, na utunufaishe kwa kumpenda mtume huyu na kwa kumfata sote. Faya ma'shara al-ikhwa wal akhawat washabab washabat, ashrafu at-tahaya ma mazajat nafs wa khalata ar-ruh. Kaka zangu, dada zangu, vijana, wasichana, mama zangu, kwa kweli maamkizi mazuri ni yale ambayo yamefika kwenye nafsi, wa khalata ar-ruh, yakachangana na roho, wa athara al-mashaa'ir wa har alladhi la ilaha illa hu la a'lamuha illa tilka at-tahiyya al-fitriyya allati jaa biha dinu al-fitra. Wallahi, sijui maamkizi ambayo yanafanya kazi hiyo, sijui maamkizi ambayo yanampa mtu raha na yanaamsha hisia, maamkizi ambayo yanamfanya mtu afaulu isipokuwa yale maamkizi ya Uislamu, maamkizi ya dini njema, maamkizi ambayo yamesifiwa ramza amani wa unwana imani, ndiyo alama ya amani, maamkizi ambayo ndiyo unwani ya imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahiyatan yanba'thu ma'aha ar-ruh ila alqulub. Maamkizi haya namwomba Allah yawe ni maamkizi yenye kutuma nafsi kwenye roho, maamkizi yenye kuleta utulivu. Kwa kweli, mama zangu, dada zangu, mmekuja sehemu tukufu. Allah kulindeni na madhambi na gharama na majuto. Namwomba Allah tabaraka taala, wabu'tum bihusni almunqalab, akujalieni mtakaporejea mrejee sehemu ambayo anaridhia. Allahumma a'idhni wa ikhwati min qawli zur, Allah nakuomba unikinge mimi na ndugu zangu tusiseme uovu, wa ghashayani alfujur, bado tunakuomba Allah tusiingii katika madhambi, wa min alghururi walgharur, tusiwe wenye kujivuna na wenye kujipandisha. Allahumma la akun wa ikhwati mustakthirina hujaj, Allah usitujalii mimi na dada zangu mama zangu tukawa ni wenye kujitetea kwa hoja nyingi ambazo kana kwamba mfano wetu ni mfano wa mtu ambaye kachimba kaburi lake kwa mikono yake. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla, nausia nafsi yangu nanyi pia tumche Allah tabaraka wa taala. Qala Allah, Allah anasema ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah na tazameni mnatanguliza nini kwa sababu ya kesho, siku nzito. Mshairi wa Kiarabu anaimba akitunasihi akisema, tazawwad lilmaadi, tazawwad min hayatika lilmaadi, waqum lillahi wajma khaira zadi, waqum lillahi wajma khaira zadi, wala tarkananna ila dunya fa inna almala yujma'u binnafadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Mshairi wa Kiarabu anaimba akitoa nasaha akisema, tafuta pamba ya safari, tafuta pamba ya safari kwenye maisha yako haya kwa sababu ya kesho. Simama kidete kabisa, usichoki, simama upambane kwa sababu ya kutafuta pamba ya safari ya kesho kwenda kwa Allah. La tarkananna ila dunya, usitumai duniani kabisa ukakaa umefaulu ukakusanya mali kwa wingi na kwa haramu. Kwani hiyo mali si unaikusanya kwa sababu ya kuisha? Mali unaikusanya kwa sababu ya kuisha. Kisha akamalizia akisema, waqum lillahi wajma khaira zadi, usiende siku ya Kiyama ukakutana na watu wameandaa pamba ya safari, kisha wewe huna pamba ya safari. Watukufu wa Kiislamu, nina nini mezani hapa? Nina neno la Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Anasema al-Imam, Allah mrehemu, na ndio nasaha yetu kwenye darasa letu hili fupi la leo. Anasema Imamu Shafi'i, i'lam, jua kwamba laisa laka, wewe hauwezi ukapata usalama kwa watu, hauwezi ukaishi salama baina ya watu, hilo jambo haliwezekani. Imamu Shafi'i anaendelea akitoa nasaha akisema, tazama litakalo kunufaisha, tazama mtu ambaye ana manufaa kwako, bakia naye. Hili neno ni likubwa sana. I'lam annaka laisa laka min sabili nnas, jua kwamba hakuna njia, laisa ila salamati minan nasi min sabili, haiwezekani ukapata njia ya kusalimika na watu, hilo haliwezekani. Faalaika bima yanfauka falzam bihi, tazama mambo yatakayokunufaisha jiimize nayo. Imamu Shafi anatuambia jitahidi sana ufanye kheri, usishindwe kufanya kheri. Fanya jambo ambalo sheria imekuagiza kwalo, kama ni lizuri.
Usingoje kutazama watu wamekusifu au wamekutusi, kwa sababu hakuna njia ya kusalimika dhidi ya watu. Usiache kufanya kitu kizuri eti kwa sababu watu wamekutusi. Usiache kufanya kitu kizuri eti kwa sababu watu wamekutia dosari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waziwazi kabisa, akasema man arda Allaha biiskhati nnas kafahu Allah, atakaye mridhisha Allah akawakasirisha watu, basi Allah tabaraka taala atamtosheleza zidi ya watu. We dili tu na kumridhisha Allah, dili tu na kumridhisha Allah, Allah atakutosheleza hata watu wakikasirika. Waman arda nnas biiskhati llah, na atakayesubutu kutaka kuwaridhisha watu kwa kumkasirisha Allah, wakalahu Allahu ila nnas, Allah atamtupa kwa watu, Allah atamtupa kwa watu. Ishi ukijua kwamba hauwezi ukasalimika na mtu kukusema, hauwezi ukaishi eti hausemwi vibaya, hilo haliwezekani. Wanadamu wana tabia, hata ukifanya mazuri wanakutia dosari. Wanadamu wana tabia, hata ukijiridhisha nafsi yako wanakutia dosari. Dhahiktu faqalu ala tahtashim, bakaitu faqalu ala tabtasim, basamtu faqalu yurai biha, abastu faqalu bada ma katam, sakattu faqalu kalilu lisan, nataqtu faqalu kathiru lkalim, halumtu faqalu sania aljaban walau kana muqtadiran lantaqam. Hao ndio watu watukufu Islam. Ukicheka wanasema huyu ajiheshimu, anapenda kuchekacheka. Ukilia wanasema mbona huyu anapenda kuuma jino, ana hasira nyingi huyu mtu, si atabasamu. Ukitabasamu pia wanasema huyu anapenda kujionyesha mariaria, yaani unacheka, unatabasamu, unafurahia watu, yuko na maria huyo, basi ana lolote huyo. Na hata ukikunja uso, ukikasirika, wanasema ha, hivi sasa amedhihirisha aliyokuwa anaficha. Ni mtu kuna chuki huyu, ana roho mbaya. Sakatu faqalu kalila lisan, nimekasangu kimya ili nione kama watu nitawasalimika. Wanasema huyu hajui kuzungumza, huyu si mfasaha, huyu ana stress. Nataktu faqalu kathira alkalim, hata nikizungumza wanasema na maneno mengi, maneno mengi huyo. Halumtu faqalu sania aljaban, nikitumia watu busara yangu, nikiishi na watu kwa busara, wanasema huyu jamani muoga, ndo maana wanamdharau. Walau kana muqtadiran lantaqam, kama angekuwa na uwezo sangejilipiza kisasi. Yaquluna shadha idha qultu la wa in maa hina wafaqtuhum faaiqantu anni mahma urid ridha nnasi la budda min an udham. Anasema kwa kweli wanadamu, nikikataa jambo wanasema huyu mtu anapenda kupinga watu. Nikipinga, nikiwa nakataa, kinaambia kitu sikikubali, wananiambia huyu ni kipinga. Lakini pia nikiwa ni mtu mwenye napenda kukubali mambo ya watu, kuwa pamoja na watu, kuchangana na watu, wanasema ule anapelekwa, ule ni rido. Rido yani upepo unamtetemesha, unamtikisa, anapelekwa kama rido. Hapo faaiqantu anni mahma urid, baada ya hayo yote nikakenaika kwamba nitakavyotaka vovote, ridha nnas la budda min an udham, ili watu wakuridhie ni mpaka kutukane. Yani siku watu watakuridhia, ukitaka kujua kama hivi watu wameniridhia, ni pale penye watu watakutukana. Siku utaona tu walikutukana watu, ujue hapo watu wamekuridhia. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunapata faida katika maneno kama haya ya ambayo yamechangana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tujitahidi daima kufanya yale ambayo Allah tabaraka taala anaridhia, yale ambayo Allah ametuelekeza katika wahi. Tukifanya hivyo, wallahi ndio tutaweza kumridhisha Allah, kwa sababu Allah ni mmoja na kumridhisha Allah yeye mmoja inawezekana, lakini wanadamu ni wengi, kuwaridhisha watu wengi ni jambo haliwezekani. Watukufu wa Islamu, Allah katika hikma zake kutuumba sisi alituwekea sote hii tabia, linnasi alsinatun hidad ala alaurat. Allah alituumbaga sisi yote tuna ndimi kali kwenye aibu. Kila mtu ukionaga aibu ya mtu, ulimi wako unakuwaga unaangaika mdomoni mpaka ufikishe ile aibu. Ndio kitu tumeungwaga hivyo, ni maumbile. Ukiona tu aibu unasikia tu ipeleke sehemu, la sijama sana sana ule mtu akiwa baina yako na yeye kuna magomvi. Wa nufusun tawaqa ila almathalib, gisi Allah alivyotuumbaga sote tuna nafsi, tumewekewa nafsi zinapenda kusikia mabaya. Yanshuruna almaaib akthara min nashri almanaqib. Alivyotuumba Allah tuna tabia ya kuzagaza mabaya kuliko tunavozagaza mazuri. Kina mama, kina dada, nyinyi ni viumbe Allah alikuleteni duniani kwa sababu ya kuwapiga jeki wanaume, dini ya Allah ifike mbali. Ibn Hajar al-Asqalani, mmoja katika ulama wakubwa, anasema katika hikma ambazo Allah alifanya mtume awaoe wanawake wengi sallallahu alaihi wasallam ni kwa sababu wapige jeki dini ya Allah ifike. Khadija radhiyallahu anha alikuwa ni mwanamke mzuri sana kwa sababu ya kazi za ndani, mtume anatulia, anafikisha dawa. Aisha radhiyallahu anha alikuwa ni mwanamke mzuri sana kwa kichwa, anahifadhi elimu, anawafikishia kina mama. Hivyo ndio kisi Allah alivyowaumba wanawake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama alikuwa ni mwanamke mwerevu sana na fahamu nyingi. Allah akamweka hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsaidia katika ugumu fulani wa kifikra atakutana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safiyatu bintu Huyai akawa ni mwanamke anajua kupika, ili Mtume kuwaleta wageni nyumbani wapate da'wa na wapate chakula kizuri. Watukufu wa Kiislamu, Zainabu bintu Jahsh alikuwa ni mwanamke mcha Mungu sana, anafanya kazi kwa mikono yake, anazo pesa ili kusongesha da'wa, kuipiga da'wa jeki isonge mbele, ijongee mbele, ifike sehemu nzuri kwa ile pesa yake anapomsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndio kisi Mtume alivyoruzukiwa wanawake. Lakini pamoja na hivyo vote, na wao pia palikuwa magomvi baina yao, walikuwa hawaelewani. Lakini madhara kama madogo hayo Allah hayatazami. Kwa kifupi tu ujue kwamba unapoishi fanya utakavyo, lazima baina yako na watu patakuwa maneno mabaya. Aisha radhiallahu anha ndo amenukuu kwamba Zainab kana atqana, Zainab ndo alikuwa mcha Mungu kuliko sote. Kanat atqana wa kanat atwala minna yada, na alikuwa na mkono mrefu kuliko sote. Lakini kuna wakati walikuwa wanafikia Zainab na Aisha wanagusana kutaka kupigana, kuna wakati walikuwa wanafika wanatukanana. Lakini pamoja na hivyo vote, Aisha anatunukulia kwamba alikuwa ni mwanamke mcha Mungu. Mujmalul qawl, kwa kifupi nataka niseme walastu binajin min maqalati ta'inin walau kunta fi ghari ala jabali wairi. Hauwezi ukasalimika na maneno ya watu, hata uishi peke yako. Unasema mimi sitaki watu waniseme, naenda kuishi kwenye mlima usiopandika. Mimi naupanda, tajaribu kupanda, lakini watu wataweza kupanda. Naenda kuishi huko, watu waniseme. Hautaokoka na maneno ya watu. Waman dha alladhi yanju minan nasi saliman walau ghaba anhu baina khafatay nasri, nani ambaye anaweza kuthubutu kusema mimi sijasemwaga vibaya, mimi ni msafi? Hata wallahi uishi kwenye mabawa ya eagle, watu watakusema tu, ndimi zitakufikia. Musa nabii alayhi salatu wassalam, huu ni mtume wa Allah tabaraka taala. Allah kwa makusudi kabisa akamtia dosari katika utoto wake, ulimi wake ukawa hauzungumzi vizuri. Allah kwa makusudi kabisa katika utoto wake Musa nabii Akawa ni mtu ni mkali, ameumbwa ni mkali. Musa alikuwa ana jazba ya haraka, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda Isra na Miraj, Allah akamtukuza zaidi ya mitume wote. Ibrahim baba yetu alikuwa kwenye mbingu ya saba, Musa mbingu ya kufuatia. Na Musa ni mtoto wa Ibrahim, baba kuwa juu yako ni jambo la kawaida, lakini eti Allah anamrufaisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam juu ya hata ya Ibrahim. Musa kuvumilia, akamwambia Allah, faddalta alayya, faddaltahu alayya, umemfadhilisha zaidi yangu, ukamweka juu zaidi yangu, ukamweka. Musa anarufaisha sauti kubwa mbele ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashangaa, anamuuliza Jibril, nani huyo? Jibril anamwambia ni Musa. Anamfokea nani? Anamfokea Mola. Vipi anamfokea Mola wake? Allah ameshajua kwamba ana hasira, akampa udhuru. Allah ameshajua kama ana hasira, akampa udhuru. Maksudi kabisa, angali kijana mbichi akampiga mtu ngumi akakimbia. Anarudi sasa Musa annabii kutoka Madian, Allah anamtuma kwenda kufikisha da'wa kwa Firaun. Yuko na dosari mbili kwa Firaun. Anaambia Allah, Musa anaambia Allah, e Allah, usinitume mimi kwa Firaun kwa sababu nimeua nafsi kule, watanichukua kwa hilo. Pia si zungumzi vizuri, watanitia dosari kwa hilo. Fa arsil ila Harun, mchukue kaka yangu. Allah anaambia Musa, nimekuchagua wewe, kaka yako atakuwa ni waziri wako, kafikishe dawa. Allah hakutazama maneno ya watu, na kweli alipofika Musa, dosari ya kwanza amechukuliwa kwayo. Firauni alimwambia wazi, akamwambia wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin, wewe Musa kweli ni nabii wewe, umefanya kitendo kibaya, ulikuwa ni mkhalifu, gaidi, umeua nafsi. Kisha akasema katika dosari zingine anamtia Musa, Firauni anasema eti jamani, mimi ambaye nimekutangazieni uungu, si mimi ndio niko bora kuliko huyu ambaye, si mimi ndio bora kuliko huyu ambaye hajui hata kuzungumza. Anamtia dosari Musa, linamuuma Musa, lakini Allah anataka ufikishe dawa, watakusema lazima, na Allah ingetaka ingekufanya ukawa kamili ukakamilika. Musa akawa si mfasaha. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin. Firauni anasema mimi si ndio bora kuliko huyu mwenye hajui kuzungumza. Anamtia dosari mtume wa Allah hajui kuzungumza. Kisha Musa alimwambia Allah, mimi si mfasaha, lakini Haruna ni mfasaha. Hilo likawa ni dosari kwa wana wa Israeli kwa Musa. Wakawa wanamsema Musa vibaya kwamba kweli ana elimu, ni mtume, lakini hana ufasaha. Likamuuma sana Musa, anainua mikono kwa Allah, anamuomba dua, ya Allah, na kuomba uziwie ndimi za wana wa Israeli wasiwe wananisema, wamenisema mpaka naudhika. Wahi unashuka kwa Musa, mimi Allah sikuwaziwia watu ndimi kunisema, vipi niwaziwie wasikuseme wewe? Fanya kazi dada yangu, mama yangu, fanya kile kitu ambacho Allah amekuagiza kwa hikma, naam, kwa uzuri, naam. Kama itawezekana kukipeleka bila ya kuudhi watu, sawa. Kama utawezekana kukifikisha kwa utaratibu, sawa, lakini usishindwe kufikisha haki kwa kuogopa kwamba nitasemwa. Usishindwe kufikisha kitu ambacho imelazimika kukifikisha kwa kuogopa kwamba watu watakasirika. Kwa kweli, katika misingi ya kisheria tunafundishwa kwamba kuna haki zinastahili kufichwa, zipo, lakini zina mipaka yake. Leo hatuko tunazungumzia hilo, tuko tunazungumzia mtu kufikisha haki inapostahili kufikishwa na haki ambayo itawanufaisha watu ifikishe. Na pindi tutakapoona watu wametofautiana, tujaribu sana kukaa kwa sababu ya kuwasuluhisha, hapana kukaa kwa sababu ya kuchochea. Usiseme huyu ni kundi langu, tuko pamoja. Utukufu wa Kiislamu, kina dada, kina mama, kwa kweli wakina mama mkishikamana, Mnaweza mkafanya mambo makubwa sana katika huyu ulimwengu wetu, hasa hasa katika hii nchi yetu. Wanaume watakusikizeni, watakufateni. Kinachokosekana hapa ni makundi makundi. Kinachokosekana hapa ni kutotaka kuopoleana moto. Aisha radhiallahu anha alikuwa ni katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha Mungu, wenye imani, wenye elimu. Alikuwa na mtoto wake ameshakuwa mtu mkubwa, Abdullah ibn Zubair, akawa anamruzuku sana, anampa sana Aisha, mpaka alimtengenezea nyumba Aisha radhiallahu anha. Aisha alipoona ile nyumba, aliishi kwenye maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha ya uchamungu sana, maisha ya kuipa nyongo dunia, maisha ambayo amezingatia kauli ya mshairi aliposema, an-nafsu tabqi ala dunya, an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-sa'adata fiha tarku ma fiha. Nafsi zetu zinakuwa zinapupia dunia, hali ya kuwa usalama wa nafsi na maisha mazuri ni kuiacha dunia. La dara lilmar'i ba'da almaut yaskunuha illa allati kana qabla almaut baniha. Aisha amezingatia maneno kwamba hakuna nyumba atakayoishi mtu baada ya kufa isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya kufa alikuwa anaitengeneza. Fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Ukiwa katika haya maisha unatengeneza nyumba yako kwa kheri hiyo ya kesho, wallahi utakutana imependeza. Lakini pia ukitengeneza kwa shari na maasi hapa ulipo, wallahi utakutana na nyumba yako ya kaburini imechafuka sana. Amwaluna lidhawi lmirathi najmauha waduruna likharabi dahri nabniha. Hizi nyumba tunatengeneza hizi, wallahi tunazitengeneza kwa sababu ya warithi wetu. Hizi nyumba tunazitengeneza kwa sababu ya kubomoka kutokamana na wakati na umri na miaka. Aina almuluku allati kanat musaltanatan hatta saqaha bikasi almauti sakia. Tutizame wafalme walimiliki dunia ambao walikuwa wameishi na utukufu na uongozi, wote wamekunywa katika chombo cha umauti. Watukufu wa Islam, la tarkananna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha. Usipumbazike kwenye maisha ya dunia, unakusanya unakusanya, mauti hatuna shaka itatumaliza, itatula, na hata dunia itamalizwa na mauti.